Hii ni maabara, ni library ambayo wana diasporas pia wamesapoti. Kwanza kabisa ukarabati mkubwa ambao umeufanya, ukarabati wa madarasa manne. Tunayo madarasa manne pale, lile la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne. Tutaenda kuona imepigwa lipu, lakini pia imepigwa rangi ndani. Lakini pia kwenye hii library ambayo tupo, tulipata milioni 10 kutoka kwa nyie wana diasporas wa Wananyarero ambao mnaishi nje, na ndio tumepiga lipu humu, tumepiga rangi, lakini pia kuna viti 60, hivi viti vya plastiki mnavyoviona hapo. Lakini pia kuna makabati mawili kwa ajili ya kutunzia vitabu, lakini pia kuna shelf hizo mnazoziona huko kwa ajili ya kutunzia vitabu. Kwa hiyo milioni 10 kwa ajili ya ukarabati, kupiga lipu na kupiga rangi, lakini milioni 4 kwa ajili ya kununua viti, kuna meza hizo kubwa. Lakini pia tuna kule ofisi ya mkuu wa shule kuna kiti na pia kuna kabati pia ambayo likiungana na hilo hapo yanakuwa mawili. Kwa hiyo jumla tulipokea milioni 14 kutoka kwa nyie wana diaspora. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Shule yetu ilikuwa haina, ni kama haina library before, lakini sasa hivi wanafunzi wanasoma humu. Ina maana kuna wanafunzi unakuta hawachukui sayansi, wale wanao opt vipindi vile wanaingia humu wanakuwa wanajisomea, na wale wengine pia wanapata muda. Tunaye mwalimu wa library hapa Saelia, anakuwa yuko hapa muda mwingi. Kwa hiyo hata matokeo yetu yatakuwa tofauti pia, kwa sababu sasa hivi tuna library na wanafunzi watakuwa wanasoma humu. Tunashukuru sana, na leo pia naona mmekuja na ufadhili tena mwingine. Mungu awabariki sana. Yule kiongozi anayehusika angekabidhi.
Kijiji tuliopo, mimi mwenyekiti wa kijiji kwa majina naitwa Makoba Mmoja Muhere Mambia. Nashukuru sana Wananyarero, muwe na moyo huu ili muendelee kutusaidia, na mumeona changamoto tulizonazo ndani ya kijiji hiki. Haya, hizi changamoto sio za leo, ni za miaka na miaka. Ukarabati humu wamefanya Wananyarero kila kitu na kuleta hivi vitabu kila kitu. Darasa hili tulikuja tukaanza moja kwa nguvu za Wananyarero, kabomoa kila kitu, sakafu mpaka likakamilika. Mlango ulikuwa haupo ukawekwa, vyoo. Kwa kweli ni kitu cha kuwashukuru sana mimi kama mwenyekiti wa kijiji Wananyarero, na moyo wenu usiishie hapo. Mtusaidianeni kwa wadogo zenu, baba zenu na wadogo zenu na watoto wenu. Changamoto huwaga hazikosi, zipo ni nyingi, kama mlivyotembezwa kwenye miradi ya taasisi mbili, hasa shule ya msingi na sekondari, mumeona vilivyopo. Lakini vile vile sita kushukuru serikali yangu ambayo iko kwenye madaraka kwa mkono inayotushika. Tumeona pale majengo milioni 40 mawili. Kuna jengo pale lilikuwa na milioni 9 laki nne ingawa halikuisha, la mwalimu ambalo tumemalizia madirisha yamewekwa majamvi pale. Nina viongozi wengine na mheshimiwa diwani, niombe kutokea kwangu kijiji na mheshimiwa diwani tuunge channel ili ile nyumba ya mwalimu Pili itengenezwe ishe. Darasa ambalo tumeonyesha la mwisho pale shule ya msingi la Muhabaska, niombe mheshimiwa kupitia serikali yetu lishughulikiwe. Vile vile kuna choo pale chini, hela iko kwenye akaunti ya kijiji ina miezi kama 9 hivi sasa. Kuna kitu serikali imeleta kinaitwa NeST. Mfumo huo unasumbua sana. Hata pale viongozi tulionao pale primary, katikati pale ya madarasa yale mawili mapya ya nguvu za serikali yale, kuna darasa lingine liko pale. Pesa iko kwenye akaunti ya shule ya msingi Nyarero. Ni miezi 9 au 7 hivi kwa sababu ya hiyo mifumo. Sasa mwalimu aliyekabidhiwa shule nimuombe sana ili alifanye kazi.
Kunishirikisha kwenye kikao hiki. Siku moja Wakogero unipigia simu nikasema nasikia kuna grupu letu la Nyarero, watu wa Nyarero, licha Nyarero wanaoishi nje wanavyosaidia, lakini sijashirikishwa. Lakini ukaahidi kwamba utanishirikisha, Na kweli mmenipigia simu leo, tulikuwa na kikao zaidi ya viwili, tulikuwa tunakabidhi gari kule Magoto na DC na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri. Basi ikabidi niache wamemaliza, nikimbie nije hapa ili tuungane kwa pamoja. Jambo hili mnalolifanya hapa linatakiwa liigwe, na tumezunguka wote, tumeona kuna changamoto zingine zipo ambao zingine hazitakiwi hata msichukue kama walimu. Na katika walimu, kata ambayo ilikuwa inaongoza walimu wa science ni kata ya Nyarero. Baada ya hii shule moja kufunguliwa pale Sirari, walimu wakatolewa hapo wa science, na nigombana sana, wanakimbia kwa sababu ni shule mpya. Lakini nilishamwambia afisa elimu kwamba inatakiwa walimu waletwe hapa wa kutosha kabisa kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia tumshukuru kipekee mwenyekiti wetu wa halmashauri, amekuwa karibu sana na kata hii na kijiji hiki, kwa sababu nikisema kero anisaidia pamoja na mbunge wetu Mwita Waitara. Juzi tumekuwa na tatizo kubwa la madawati. Ameleta madawati hapa shuleni, nikamwambia, na kweli yameshapokelewa pale shule ya msingi. Kinachotakiwa mnisaidie, kazi yangu mimi diwani ni kuhakikisha kwamba pesa zinaingia kwenye kijiji hiki. Zikiingia kwenye akaunti, basi na wale wataalamu wanaohusika washughulike ili mradi ukamilike, kwa sababu zikivuka mwaka, zikikaa kwenye akaunti, nikiomba pesa zingine watasema mbona zile hazijafanya mradi, shida iko wapi? Mimi siwezi kwenda kuja kusimamia kutoa pesa kwenye akaunti. Kazi yangu mimi ni kusugulia ndareta. Na hili niliseme, kuna mambo mazuri yamepangwa kwenye kijiji hiki, kuna mambo mazuri yamepangwa miradi kuja kwenye kijiji hiki kwa ushirikiano mkubwa uliopo na serikali pamoja na mimi na viongozi walioko juu. Baada ya kusema hapo, kipekee sana niseme niwashukuru tena sana ndugu zangu wa Nkogere na viongozi wenu, kundi lenu lile. Kama kuna sehemu ambayo inatakiwa sisi viongozi tusaidie kusukuma, basi tutasaidia. Na msife moyo, maana kuna maneno mtu mwingine anaweza kuwa nje, mmeweka watu kusimamia hapa, lakini mtu ukitoka leo uende ufike pale senti ununue hata nusu unaenda nyumbani, wana kabisa wanasema pesa zetu ndo wanakula. Kwa hiyo na hayo msiyasikilize. Kinachokuja kitu kimeonekana ndo hiki. Ni kama sisi viongozi, unafanya kitu umejitoa mhanga, lakini mtu anasema hujafanya kitu chochote kile. Na matusi. Sasa na hayo nyie msiyasikilize. Kumbuka mlitoka hapa kwenye kijiji hiki, siku moja mtastaafu, mtarudi hapa, mtakuja, tutakuwa tunasema kwenye uongozi au kuna grupu liliundwa sehemu fulani mwaka fulani, walitusaidia na tumeona. Na kama watu wengine wapo ambao hawaoni kazi mnaoifanya, basi watakuwa wanasikia. Hata kama hawasikii, basi siku moja watapita, wataguza, wataona hawa ndo walifanya hivi. Mimi niwatie moyo sana na nitawapa ushirikiano mkubwa kunapohitajika. Mimi kama diwani wa kata hii natoa ushirikiano upande wenu, basi msisite, na mimi nitatoa ushirikiano mkubwa sana.
Kama umoja wa Wananyarero tumeshiriki katika kuhakikisha kwamba sekondari yetu inakuwa na mahitaji ambayo yanahitajika. Nimesema huko mwanzo kwamba tumehakikisha kukarabati na kuweka vifaa vyote vya maktaba kwa maana au library kwa lugha nyingine, ambapo tumetumia shilingi milioni 14 katika kuhakikisha ile maktaba inakaa vizuri na inafanya kazi. Na vile vile kituo cha afya hiki kama umoja tuliona baada ya kusikia kwamba kituo kimefungwa, tulihamasishana tukaanza na milioni 4 kukarabati vyumba 4. Baada ya kuwa tumesha karabati vyumba 4, mdau wetu mmoja akajitokeza na kutuunga mkono kwa milioni 10. Kwa kituo mpaka sasa tumetumia milioni 14 na chenyewe. Kwa jumla ya Wananyarero tumeshashiriki kuleta maendeleo hapa kwa shilingi milioni 28. Hapo ni kwa umoja huu ambao umeanzishwa karibuni, lakini tumeshashiriki kwa njia moja au nyingine katika kujenga ile shule kama tulivyoona. Na vile vile baada ya kuwa tumetembelea shule ya msingi pale, niseme hata juhudi zile ambazo kama alivyosema diwani, hata kama hatujashiriki kwa Kwa pesa, lakini tumeshiriki kuwashirikisha viongozi wa serikali akiwemo diwani. Hiyo pesa ambayo anasema imeshaingizwa pale inaweza kawa ni katika juhudi zetu mojawapo, lakini hatuwezi kuishia hapo. Tumeshaona changamoto zile, sasa tunaenda kushirikiana na wananchi na serikali vile vile ili tuhakikishe kwamba tunatatua zile changamoto kadri itakavyowezekana.